Hizi ndizo gari za bei rahisi zaidi ambazo kila mtu akiweka malengo anaweza akazimiliki Tanzania. Na ya kwanza ni gari aina ya Cresta. Gari hii aina ya Cresta bei yake ni simple, ni himilivu, bei yake ni shilingi milioni 3 za Kitanzania. So mtu ukiweka malengo, ukiweka nia kupata milioni 3 sio kitu kikubwa sana, na unaweza ukamiliki ndinga aina ya Cresta ukaachana na adha ya kutembea kwa miguu, na wewe ukawa mmoja kati ya watu wanaomiliki magari, ukawa unavimba. Na gari ya pili ni gari aina ya Corolla. Gari aina ya Corolla ni gari nzuri, gari ambayo ina siti tano, mnakaa kama familia, mna move kutoka sehemu moja mpaka sehemu nyingine kirahisi kabisa. Gari hii aina ya Corolla ni bei yake ni shilingi milioni 3,500,000. Sio bei kubwa sana, ndio maana ukipita kitaa utakuta watu kibao wanamiliki Corolla. Hii ni kutokana na kwamba bei yake ni kitonga, ni bei ambayo kila mtu anaweza akaipata na akanunua. Na gari aina ya tatu ni gari aina ya Suzuki Kia. Gari aina ya Suzuki Kia pia sio bei kubwa sana. Gharama yake ni shilingi milioni 4 ikiwa mpya kabisa, tairi mpya, kila kitu kipya. Na Suzuki Kia kwa ndani ina siti tano, so inatosha kabisa kubeba familia. So kama una malengo ya kununua Suzuki Kia, tambua kwamba bei yake ya kununua ikiwa mpya ni shilingi za Kitanzania milioni 4 tu. Gari ya tano ni gari aina ya Glanza. Nissan Glanza ni gari nzuri kama unavyoona hapo, ambapo bei yake pia sio bei kubwa kivile kwamba ushindwe kuimiliki. Gari hii inauzwa milioni 4,500,000 tu ikiwa mpya. Ni gari nzuri, inatosha familia hata ya watu watano. So ukiwa na milioni 4,500,000 unaweza ukapata Glanza. Na gari aina ya tano ni gari aina ya Juke. Gari hii aina ya Nissan Juke bei yake ni shilingi milioni 5. Ni kagari fulani ambako muundo wake au modern yake ni modern ya kistar, modern imekaa fresh. Ukivimba hivi kitaa unaonekana na wewe ni moja kati ya mastaa ambao wanamiliki magari. Lakini bei yake ni kitonga, bei yake kama unavyoona, bei yake ni shilingi milioni 5 tu unapata Juke. Na gari aina ya sita ni gari aina ya Pajero. Gari hii bwana ni gari nzuri pia, ni gari ambayo inatosha pia watu watano, na bei yake ni shilingi za Kitanzania milioni 5,500,000. So ni gari fulani ya bei rahisi ambayo mtu yoyote akiweka nia, akiweka malengo, akiweka hela kwenye kibubu for a certain time utapata milioni 5,500,000, utadaka Pajero. Na gari ya saba ni gari aina ya Toyota Brevis. Toyota hii Brevis gharama yake sio kubwa sana, ni bei ambayo mtu yoyote anaweza akiweka malengo anaweza kamiliki. Inauzwa shilingi milioni 6 za Kitanzania. So ukiona milioni 6 ukataka kununua gari, basi unaweza kupata ndinga aina ya Toyota Brevis na wewe ukawa ni moja kati ya watu wanaomiliki gari mtaani. Na gari ya nane ni gari aina ya Nissan Murano. Gari aina ya Nissan Murano na yenyewe bei yake sio kubwa sana. Ukiwa na milioni 6,500,000 una uhakika kabisa wa kuipata Nissan Murano ikiwa mpya mpya kabisa. Na Nissan Murano always na yenyewe ni gari nzuri na inafaa kwa mahitaji ya familia na inatosha kubeba watu watano, Nissan Murano. Na gari ya tisa ni gari aina ya Toyota Raum. Gari hii ya Toyota Raum bei yake sio kubwa sana, bei yake ni shilingi milioni 6,800,000 tu. So ukiwa na milioni 6,800,000 unaweza kupata ndinga hii kama unaona ilivyotulia, ni ndinga kali. Ni ndinga ambayo ukiwa ndani yake inakuwa ina starehe, Bluetooth, muziki wa kutosha, nini fresh. Gari aina ya Raum kwa shilingi milioni 6,800,000 tu. Na gari ya 10 ni Toyota Porte. Toyota Porte na yenyewe pia bei yake sio kubwa sana, bei yake ni shilingi za Kitanzania milioni 7 tu. So Toyota Porte ni gari fulani ambayo kila mtu ana ukimiliki inakuwaga ina hadhi fulani nzuri. So kama ulikuwa una mpango kununua ndinga za bei rahisi, always Toyota Porte ni ndinga ya 10 ambayo inauzwa shilingi milioni 7 tu za Kitanzania. Asante.